Leo imekuwa rahisi leo.
Mwenyekiti bado hajafika, lakini wale wagombea hao wameshafika katika eneo hilo la uchaguzi, wameshafika katika shughuli zao, na hivi sasa basi wanakaribishwa na kufahamishwa maelekezo mbalimbali ya kikao. Mtazamaji, kumbuka tu wale wagombea ambao watakuwa wamechukua
Mimi ndo
Sasa
labda
hapa
Begi unakuja nalo wewe mara hii.
chama cha wananchi ambaye ni ndugu Musa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa mgombea kutoka chama cha CUF, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, huyu ni mgombea wa chama cha CUF. Leo ni mgombea wa kwanza kurudisha fomu kwa siku ya leo. Kikawaida huwa unatoa maelezo mafupi na baadaye kuzipokea fomu na baadaye kuweza kutekeleza majukumu mengine kwa mujibu tulivyojipangia. Kwa ruhusa yako nikukaribishe rasmi kwa ajili ya kuyatoa maelezo haya.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, mgombea wa chama cha CUF na ujumbe uliofuatana nao, waandishi wa habari na bibi na mabwana, asalamu alaykum. Nachukua fursa hii kukukaribisha tena katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kuendelea na hatua za ujazaji wa fomu ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa hatua hii uliofikia ambayo ni muhimu katika kukamilisha matakwa ya kisheria. Pamoja na hatua hiyo uliofikia kwa sasa, na kukumbusha kwamba unatakiwa baada ya kuwasilisha fomu yako ya uteuzi kujaza na kuweka saini mbele ya tume tamko la kuahidi kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi wakati wote wa harakati za uchaguzi. Aidha, unatakiwa kujaza tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ambayo yamewekwa saini na pande zote husika ikiwemo vyama vya siasa, serikali na tume ya uchaguzi. Mwisho, tunapenda kukujulisha kwamba utatakiwa kumleta mwakilishi wako katika mkutano wa kupanga ratiba ya pamoja na kitaifa ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi itakazoanza kuanzia tarehe 11 Septemba mpaka tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Mkutano huu utafanyika katika Taasisi ya Maendeleo ya Utalii iliyopo Maruhubi, ambapo ndicho kitachukua kituo cha waandishi, waangalizi na matokeo ya uchaguzi. Kwa kumalizia, naomba nikukumbushe kuwa Tume ya Uchaguzi baada ya kujiridhisha na ujazaji wa fomu za uteuzi tarehe 10 Septemba mwaka huu itaweka wazi kwa muda wa saa 24 fomu za uteuzi wa mgombea ili kutoa nafasi kwa wagombea wengine kuweka pingamizi walizonazo juu ya fomu zako kama inavyoelekezwa na kifungu cha 50 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 10 Septemba kama ilivyoelekezwa katika ratiba ya uchaguzi. Baada ya maelezo hayo, sasa tuko tayari kupokea fomu yako ya uteuzi ili tuendelee na hatua nyingine. Naomba kupokea.
Type tarehe 9 au umesoma vibaya sijui.
Imeandikwa tarehe 10.
Wakakosea basi.
Haya, shukrani. Hiyo pamoja na mengine
Zote ungezitoa.
hizo.
Siku ya kusini Unguja
Haya, asante. Alete tuko pamoja, yote kwa pamoja, yote kwa pamoja, tutazishughulikia sisi wenyewe.
zote
Sasa tunakamata na kule wanashuhudia kama kuna
Elekea
elekea kule,
Watu walishasahau
elekea kule.
wanashuhudia kale ukabidhi.
Haya, asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyokwisha mwelekeza, hapa kuna fomu mbili hizi ambazo unapaswa kusaini. Ya kwanza fomu ya maadili, lakini ya pili fomu ya masuala ya kuzuia au hiyo.
Vitabu kwenye mkoroga.
Nani andika kalamu zangu si umesahau?
Ni kalamu.
Saini
Kuna kalamu yako ya dhahabu.
Na kalamu yangu maalum
Imefungwa
funga kule.
kwenye mwana msema
Ni kwenye miwani. Nakumbuka niliziweka eti tayari.
tarehe
Sawa.
tarehe ya
Msaidie.
tarehe ya leo.
tarehe 8.
Leo tarehe 8.
Asante.
Naomba kura yako.
Bado hujateuliwa.
Ngoja nikuteue kwanza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba uhairishe kikao hichi ili ndugu mgombea akazungumze na waandishi wa habari akiona inafaa, pamoja na kwenda kukamilisha majukumu mengine aliyojipangia. Shukrani.
Ndugu mgombea na wajumbe wako na wote mliohudhuria, tumemaliza hafla hii ya sasa hivi. Tunakushukuru na tunakutakia kila la heri katika safari yako. Asanteni. Asante. Asante.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema mpaka nikaweza kurejesha. Nawashukuru wanachama wenzangu wa Chama cha Wananchi C.U.F kukubali kunisupport mimi ili niweze kurejesha fomu hizi. La pili, nia ya kuchukua nafasi hii ni kwamba ni kuimarisha na kurejesha mapinduzi ya Zanzibar, nia yake, kwa nini yakatokea mapinduzi Zanzibar. Sasa nimeomba kuchukua nafasi hii kufanya umoja wetu ubaki, tuondoe ubaguzi. Leo ukiangalia Zanzibar kuna university zisizopungua 6, lakini Pemba hakuna hata university moja, na ni nchi moja. Leo angalia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ya miaka 56 wanajenga mji mpya pale wa majumba ya ghorofa, lakini Pemba hakuna hata kibanda kinachojengwa. Angalia kwa nini nasema nataka kusimamia mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa marehemu Karume alipokuwa ndo rais wetu alijenga majengo kila pahali, visiwa vya Unguja na kisiwa cha Pemba, hakukuwa na ubaguzi. Sasa sisi, mimi nia yangu ni kurejesha umoja wa Zanzibar. Sisi na wananchi wenzangu au wanachama wenzangu wa chama changu tutafanya kampeni ya salama na amani. Kwa sababu gani? Sisi hatuna ugomvi na mtu. Sisi tunamhitaji mtu anigaie kura yake, anipe kura yake, aniamini. Sasa mimi nikampiga yeye au nikamwambia twende tukapigane? Nitamuomba na tutafanya kampeni nzuri sana. Na kule mkija kule Pemba, watu wanaotaka kuniunga mkono, wanaoniunga mkono chama changu, mkitembea mtaona kila mmoja amefurahi, sio amechukiwa. Na hapa Unguja tutaifanya hivyo hivyo. Hatuna nia ya kuingia kwenye uchaguzi kwa kufanya uchafuzi wa aina yoyote. Kwangu ulikuwa rahisi sana. Kwanza kwa sababu chama hichi mimi ndo niliunda 1992. Sasa wanachama waliotoka ni haki yake kikatiba, lakini asionyeshe chuki na wenzake. Kwa hivyo waliobakia ni wengi sana. Nimepata mkoa wa Kusini Pemba siku moja, Kaskazini Pemba siku moja, Kaskazini Unguja siku moja, mkoa wa Mjini ambao una wahamiaji wengi nimetumia nusu siku, ukiacha mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hiyo ni ishara nzuri kwa wanachama wenzangu na chama chetu kwamba bado wanaona ndio mgombea wao mzuri. Mimi nawaambia tu wafuate sheria. Sheria ndio muhimu. Ukijifanya wewe sheria unayo mfukoni mwako itakuumiza sana. Kwa hivyo muhimu ni kufuata sheria.